Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Wazo letu, unapoitwa katika wito wowote, fanya kitu kizuri. Somo linalotuongoza ni kutoka Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 10 mstari wa 5. Au tenashara Yesu aliwatuma. Ndugu msikilizaji, wazo letu, unapoitwa katika wito wowote, fanya kitu kizuri. Palikuwepo na sanamu ya Bwana wetu Yesu Kristo wakati wa vita mahali fulani. Mahali hapo palipigwa na mabomu. Mikono ya sanamu iliharibiwa. Baada ya vita, sanamu ilirudishwa bila kurekebishwa mikono. Wakaweka kibango kidogo, sina mikono na kuhitaji. Yesu anakuhitaji katika wito wako, mikono yako iwe mikono ya Yesu. Fanya kitu. Kila mmoja anatazamwa na Yesu. Anatazama kwa upendo. Anatuomba tufanye kitu kizuri. Anatupa kazi ya kufanya. Yesu Kristo alipowaita mitume 12, aliwatuma wafanye mazuri. Mtume Filipo na Mtume Andrea waliwajulisha watu wa mataifa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mtume Tomaso alihubiri Injili India. Mtume Yakobo wa Zebedayo alikuwa wa kwanza kati ya mitume kumwaga damu yake kwa ajili ya Injili. Mtume Bartolomayo alihubiri Injili India. Mtume Matayo aliandika Injili yake katika Kiebrania. Mtakatifu Petro aliandika vitabu viwili vya Agano Jipya, kitabu cha kwanza cha Petro na cha pili cha Petro. Alikuwa mkuu wa mitume, alikuwa kwenye duara la ndani la Yesu na askofu wa kwanza wa Roma, Papa. Mtume Yuda Iskarioti hakufanya jambo zuri. Alifanya uamuzi mbaya, akamuuza Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Kwa sababu hiyo tumemkosa ambaye angekuwa mtakatifu, Yuda Iskarioti, msimamizi wa mabenki na msimamizi wa masoko ya hisa. Kuwa ambavyo ungepaswa kuwa. Kila mtu ana wito wake. Utendee haki wito wako kwa kufanya jambo zuri. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji. Mitume wa Yesu wanakumbuka kwa mambo gani? Kosa la kutofanya lolote ni kosa la namna gani? Hadithi juu ya sanamu ya Bwana wetu Yesu Kristo isiyo na mikono inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, utusaidie kuutambua vizuri wito wetu. Tuitikie wito huo na tufanye kitu fulani kizuri. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niyekuletea tafakari. Unapoitwa katika wito wowote, fanya kitu kizuri. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.